Hayupo hapa, ameshafufuka kama alivyo Manake maneno ya Yesu hayakuzuiliwa na wale makuhani wala Mayahudi wala Mafarisayo.
Sema.
Licha ya kwamba waliweka jiwe wakaweka na walinzi, neno la Yesu lilitimia.
Amen.
Ndivyo litakavyotimia neno hili linalosema.
Yes.
Unajua neno la Yesu ni nini? Jiwe lililowekwa kwenye maisha yako kukuzuia kwenye eneo lolote, malaika wanaliviringisha.
Amen.
Sasa kama maneno ya Yesu hayakuzuiliwa ile siku, hata leo hayatazuiliwa. Kwa maana haya niliyoyasema siyo yangu, ila ni ya Yesu. Pigie Yesu makofi. Endelea mbele. Ndio.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Hebu imagine unakutana na malaika kaburini, anakuambia mnayemtafuta amefufuka. Amen. Alafu bado anakuambieni njoeni. Huyu ni malaika huyu, sio kama nyie. Umeelewa? Nyanyuka. Anakuambia njoeni mkatazame. Manake aliwachukua mpaka kaburini. Huyo kiumbe atakutokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hautaona majini maaba wala mapepo, bali malaika wa Jehova. Haleluya. Pale walipokutegeshea ajali, pikipiki ikiwa inakaribia kugonga, atatokea malaika atakuvusha kwa spidi ya haraka sana. Alafu utageuka nyuma kumwangalia aliyekuvusha, hautamuona. Ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Pale utakapopitia maumivu, utakutana na mwanamke mmoja atakuambia Mungu anakupenda, usikate tamaa. Nimetumwa kukuambia maneno haya. Utakapotembea hatua tatu, ukigeuka nyuma utamuona, atakuwa ni malaika wa Jehova. Haleluya. Ndoa yako itakapoleta shida, atakuja kama mshauri, kuwashauri ndani ya ndoa. Mtahisi ni mwanadamu wa kawaida, mtahisi ni miongoni mwa majirani, kumbe alivaa sura ya jirani yako kuja kuleta ujumbe. Haleluya. Wengi wenu mmeshauriwa na malaika mkahisi ni majirani zenu, kumbe walivaa sura za majirani